Mambo vipi mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. E bwana, leo tena tumepita katika ukurasa wa kwake Bagonza, namzungumzia Askofu Bagonza, ukurasa wake wa Facebook unaojulikana kwa jina la Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Kama unavyokumbuka, leo ni tarehe 16 Machi 2026, lakini kesho ni tarehe 17 Machi 2026. Kesho ni siku ya kipekee sana katika taifa la Tanzania, ambapo tarehe 17 Machi 2021 taifa liliweza kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sasa kesho kuna tukio zito kule Chato, ambalo tukio hilo ni kama kumbukumbu ya kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli kutimiza miaka 5 toka kifo chake. Sasa Bagonza hakurudi nyuma. Kutokana na tukio hilo la kesho linaenda kufanyika kule Chato, Bagonza ameandika ujumbe hapa katika ukurasa wake ule wa Facebook unaojulikana kwa jina la Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Ameandika hivi, anasema Wajaluo wametangulia Chato, ni kama ameuliza swali hivi. Alafu pale chini anasema kesho tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2026 inatimia miaka 5 ya kumlilia hayati Rais JPM. Kimsingi sio maadhimisho ya miaka 5 bila JPM. Hakuna cha kuadhimisha, tuna cha kulilia. Hata ambao hawakumpenda wanamlilia sambamba na waliompenda. Viongozi wetu wako njiani kwenda Chato. Nimesikia Rais Hussein Mwinyi, makamu wa rais Nchimbi, waziri mkuu Mwigulu, makamu wa rais mstaafu Mzee Mpango, waziri mkuu mstaafu Majaliwa, mtani wangu na mfalme wa Bunda Mzee Wasira na wengine wengi watakuwepo. Karibuni sana Chato. Mimi niliishi na kusoma Chato shule ya msingi, lakini pia nimesikia kuna Wajaluo wametangulizwa Chato kwenda kufanya siasa za kitoto. Bajameni, Chato sio Santa Joseph wala Pugu. Kaeni kwa kutulia, maana hapo sio Utegi. Nasikia Wajaluo wanataka kuwagawa viongozi wetu kwa kuwapigia makofi ya bandia ili kufunika makofi ya kweli yatakayopigwa. Ukitaka kumuomba ngiri mafuta ya kujipaka, muangalie kajipaka nini. Nimesikia wanajaribu kuingilia itifaki za kanisa na za familia. Wao kila kusanyiko ni siasa. Punguzeni wasemaji. Waliobaki toeni machozi tuone mlivyompenda JPM. Inatosha na kubaki Wajaluo bana. Anasema napenda niwakumbushe haya. Hayati JPM alikuwa hatumi mtu, alijituma mwenyewe. Mliowatuma Wajaluo, kwa nini msiende wenyewe? Hayati JPM alikuwa tayari kupendwa na kuchukiwa pia. Nyie mnataka kupendwa tu, ebo mnataka kula tu bila ku, akaweka dash dash pale. Alafu akasema mwombeni mtani wa JPM awashauri namna ya kumaliza usemi huo. JPM alikuwa anakemea rushwa. Siku hizi rushwa inakemea viongozi. Hata kama unavuta mkwanja, jifanye kuikemea, umuenzi JPM. Hayati JPM hakukubali kuchonganishwa na wananchi. Viongozi wetu wanajichonganisha wenyewe. Spinning na fitina ni nyingi kuliko umaskini wetu. Semeni kweli mpone na taifa lipone. Hayati JPM alikuwa mgeni kwenye eneo la haki za binadamu. Viongozi wetu hata kuzisikia zinawakera mpaka nazo wameziteka. Hayati JPM hakupatanishwa kirahisi na alichokiamini, lakini aliwaheshimu wapatanishi. Tunaelekea kuwatumia wasiopatanishwa ili wafanye upatanisho na maridhiano. Narudia tena, maridhiano ya taifa letu kwa sehemu kubwa hayahitaji vikao, meza wala posho. Yanatakiwa maamuzi yanayozingatia ukweli, haki na uwajibikaji. Waogopeni wanaotaka kufanya maridhiano kwa kutumia fedha na ahadi za kupeana vyeo. Ni aibu kula posho ili kuzungumza juu ya damu iliyomwagika. Lakini pale akamalizia kwa kusema Mara ya kwanza kuvuta bangi ulifanya kitu gani? Alafu akasema nasoma comment. Pale chini kabisa amepost picha mbalimbali. Kuna picha za mtoto pale amebeba mbwa, lakini pia kuna picha ya Mwigulu Nchemba ameiunganisha na hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kuna picha ya mbwa pale amevaa miwani anavuta sigara, na kuna picha pale ya ng'ombe, alafu kuna kitoto cha mbwa kinanyonya machuchu ya ng'ombe, na tena pale kuna picha nyingine ya misalaba misalaba hivi ameiweka pale. Sasa huo ndo ujumbe wake Askofu Bagonza ameuandika katika ukurasa wake ule. Sasa comment ndio zimetiririka nyingi sana. Sasa leo muda wangu sio wa kutosha sana, sintaweza kukusomea hizo comment. Asante kwa kusubscribe, kulike na kucomment.